Shalom sana mtu wa Mungu. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unaendelea kunifuatilia kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, mwite mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Kwa siku ya leo ninataka tushare au tuongee kwa habari ya wokovu au kwa habari ya wito. Tafsiri ya neno wito, nikipata muda kidogo nitazungumza wito kama somo na nitalifundisha kwa muda mrefu kidogo. Ninaomba uvumilivu wako kwa sababu tunavyoangalia maana ya wito lazima tuangalie wito ni nini na vitu gani vya kuzingatia katika wito na mambo gani ambayo unapaswa kuyafanya baada ya kuitwa ili utumike katika kumtumikia Mungu. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza sehemu ya kwanza ya neno wito. Wito tunaweza tukauweka katika lugha ya Kiebrania au lugha ya Kigiriki. Tunapozungumza kwa habari ya lugha ya Kiebrania au lugha ya Kigiriki, hizi ni lugha ambazo zilitumika kuliandika neno la Mungu. Hizi ni lugha ambazo wanafilosofi na wanatheolojia walikaa na kuandika kwa habari ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu limeandikwa katika lugha mbili. Lugha ya kwanza ni lugha ya Kigiriki, lakini lugha ya pili ni lugha ya Kiebrania. Tunapozungumza kwa habari ya wito, tunazungumza kwamba ni sauti au agizo analolisikia mtu likimweleza nini cha kufanya. Wito ni taarifa au ujumbe au agizo analolisikia mtu likimweleza nini cha kufanya. Kwa hiyo katika wito lazima tuzingatie kwanza mambo mawili. Kwanza inakuwa ni sauti au agizo. Lakini jambo la pili linaeleza kwamba afanye nini, au hiyo sauti inamwambia kwamba afanye nini. Hiyo ndiyo tafsiri ya wito katika neno la Mungu. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, tunapoendelea kusoma tunaona kabisa katika Yeremia, katika maandiko matakatifu ya Yeremia, tukisoma katika Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza, tunaona kwa habari ya wito. Mungu anawaita watu katika namuna ya kitofauti tofauti. Mungu anatoa agizo lake katika namuna ya kitofauti tofauti. Kwa hiyo Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5 anasema ya kwamba neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tunarudia tena, neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumboni na alikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yeremia anapewa kwa habari ya unabii kwamba Mungu alishamfahamu kabla hajazaliwa. Kabla hajazaliwa Mungu alimfahamu, akamtambua. Na neno la Mungu akasema kwamba akamweka juu ya mataifa na alimtakasa ili akapate kunena habari za siri za ufalme wa mbinguni. Tunapozungumza kwa habari ya siri za ufalme wa mbinguni, tunazungumza kwa habari ya ujumbe wa Injili katika nyakati hizi. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa hiyo ni wito, ni sauti. Wito ni agizo linalokueleza kwamba nini cha kufanya. Nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana watu mnaendelea kunifuatilia live kabisa kutoka mitandao yote ya kijamii, YouTube, Telegram na mitandao mingine kadha wa kadha. Tunapoendelea ukisoma katika Kutoka, tunaendelea kutafsiri au kudadavua maana ya neno wito. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya 3, ukitoka sura ile ya 3 mstari wa 2 mpaka ule wa 4, neno la Bwana linasema hivi, Kutoka 3:2 mpaka 4. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani, ni Kutoka 3, Kutoka 3, Kutoka 3, Kutoka 3:2 anasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akisema, Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana alimwogopa kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu Musa alipoenda mahali pale katika ule mlima, akiona kile kichaka kilichokuwa kikiwaka na hakiteketei, kilichokuwa kikiwaka na hakiteketei, maana yake kulikuwa hakuna jivu au kulikuwa hakuna mwisho, ulikuwa ni moto ambao ulikuwa unawaka na huonekani kwamba umeanzia wapi na unaishia wapi. Mtumishi wa Mungu Musa akasikia sauti ikitoka katika kile kichaka ikisema ya kwamba Musa, Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Tunaona kwa habari ya wito kwamba Musa anaitwa, alafu baada ya hapo Musa anaitika. Baada ya kuitika, Mungu anajitambulisha. Anajitambulisha katika maisha yake. Anajitambulisha ya kwamba mimi ni Mungu wa baba zako. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Isaka. Kwa hiyo Musa anapata utambulisho kwamba huyu anayesema naye ni Mungu wa taifa la Israeli, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu aliyeweka agano na ahadi toka miaka na miaka. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya wito, tunaona wito umekaa katika namna hiyo. Tukiendelea katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja kama mwalimu, kwa hiyo tutakuwa na ushahidi mwingi sana wa kibibilia tunapoongelea kwa habari ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 9, sura ile ya 9 mstari wa 3. Sura ile ya 9 mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 3. Anasema ya kwamba hata alipokuwa akisafiri, ikawa alipokaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, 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 mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tena kwa habari ya wito, watumishi wa Mungu, Mungu alipokuwa akijifunua kwao katika maumbo tofauti tofauti au kwa sura na mtazamo wa kitofauti tofauti, Mungu alikuwa akijifunua katika hao watumishi, anawaambia kwamba mbona waniuzi? Kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Sauli ndiye aliyekuwa akichinja taifa teule la Mungu, ndiye aliyekuwa akichinja wale watakatifu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akienda Dameski, alipokuwa akienda katika mji ule ili kwenda kuwaua na kuwakamata kina Petro, kina mitume wote, neno la Mungu linasema ya kwamba basi wakati akiwa mahali pale, anasema ya kwamba ghafla akasikia sauti ikimuita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sauli akauliza, nani wewe? Mbona sikufahamu? Maneno ya Mungu yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba ni mimi Yesu ambaye unaniuzi, ni mimi Yesu ambaye unanitesa, unawaua watakatifu wangu, unaua mitume ambao wanaleta habari njema. Akasema ya kwamba nenda katika mji fulani, nitakuonesha ya kupasayo kuyatenda. Tunaona kwa bado kwa habari ya wito, bado tuko katika namna ya wito, kwamba watu wameitwa shambani mwa Bwana katika namna ya kitofauti tofauti ili kumtumikia Mungu, ili Mungu apate kudhihirika katika maisha yao. Kwa hiyo tunapoendelea, anasema ya kwamba wito lazima uwe na uthibitisho. Lazima ujue jinsi ya kuthibitisha wito wako. Bwana Yesu asifiwe sana, watu mnayenifuatilia. Ninataka nizungumze kwa habari ya wito, kwamba wito lazima uwe na uthibitisho. Lazima liwepo neno ambalo litakuthibitisha ya kwamba umeitwa. Ninafahamu wapo wachungaji, mitume na manabii ambao Mungu kawaita, lakini wako ambao wameitika na kufanya kazi ya Mungu pasipo kuthibitisha wito wao kwamba je, ni kweli Mungu kakuita katika kazi hiyo? Ni kweli Mungu kakutuma kakupaka mafuta uende ukahubiri habari njema kwa mataifa wapate kuokolewa? Je, ni kweli Mungu kakupaka mafuta ukahubiri kwa habari ya neema ya wokovu? Je, ni kweli Mungu kakuita ukahubiri katika taifa lake na katika mataifa ili wapate kuokolewa katika yeye? Kwa hiyo tunaona kwa habari ya uthibitisho, anasema ya kwamba kujiona kupitia neno la Mungu.
Kwa hiyo unathibitisha wito wako. Ndugu yangu unayenifuatilia, nataka nikwambie, ili utambue ya kwamba umeitwa, lazima uthibitishe wito wako. Na wito wako unauthibitishaje? Unauthibitisha kupitia neno la Mungu. Unauthibitisha kupitia neno la Mungu ambalo ni taa na mwongozo wa maisha yetu. Ninapozungumza kwa habari ya neno la Mungu, ninazungumza kwa habari ya kitabu kile cha Zaburi 19. Zaburi ile 119 mstari ule wa 105. 119 mstari ule wa 105. 119 mstari ule wa 105. Maneno ya Mungu yanasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Nimeapa nami nitafikiliza na kuzishika hukumu zako haki yako ni na kuzishika hukumu za haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nizungumze kwa habari ya neno la, anapozungumza Zaburi ile 119 mstari ule wa 5, anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tunaona bado kwa habari ya wito, Mungu akiendelea kujifunua katika namna ya kitofauti. Anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ili uthibitishe ya kwamba umeitwa, ili uthibitishe ya kwamba Mungu kakuita ili ufanye kazi ya Mungu, lazima uone ya kwamba unajiona katika neno la Mungu, unajiona kwamba umepakwa mafuta ili upate kuhubiri habari njema za Mungu. Kwa hiyo lazima ujione katika neno la Mungu. Kwa hiyo ukienda kusoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 105, unaona ya kwamba Mungu anazungumza kwa habari ya neno lake ni taa. Mtumishi wa Mungu Daudi anajiona ya kwamba kumbe neno la Mungu limefanyika kuwa taa ndani ya maisha yake. Neno la Mungu limefanyika kuwa mwangaza ndani ya maisha yake. Neno la Mungu limefanyika kuwa uzima ndani ya maisha yake. Kwa hiyo ili uthibitishe wito wako, lazima uone neno la Mungu likikupa sapoti. Neno la Mungu likikuonesha, neno la Mungu likikupa wito ndani yako ya kwamba umeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Mungu anaweka mzigo ndani yako. Mungu anaweka mzigo ndani yako. Kwa hiyo uthibitisho wa pili, lazima uone ya kwamba Mungu anaweka mzigo ndani yako. Mungu anaweka mzigo ndani yako. Tukiendelea hapo mbele tutaona, nikuibie siri tu hapo mbele, wakati tukiendelea kufundishana kwa habari ya wito na vitu gani vya kuzingatia katika wito, utaona kwa habari ya hapo mbele kwamba ninapozungumza kwamba anaweka mzigo ndani yako, ni kwamba Mungu anaweka sauti ndani yako, anaweka mzigo wa maombi, anaweka mzigo wa kuhubiri Injili, anaweka mzigo wa kutafakari neno la Mungu, anaweka mzigo ambao usipoutua hutaona sehemu pa kujitetea, hutaona. Hutaona. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tukisoma katika Luka, tukisoma katika mwinjilisti Luka, Luka ile mstari Luka mtakatifu ule mstari wa 4, ule mstari wa 4, Luka mtakatifu ule mstari wa 4, Luka mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema hivi ya kwamba, walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Kwa hiyo walipomuona, akasema ya kwamba wakatoa habari za huyo mtoto. Wakatoa habari za huyo mtoto. Hawa ni wachungaji waliokuwa wakichunga. Kwa hiyo malaika wa Bwana alipotokea akasema hivi, leo katika mji wa Yerusalemu amezaliwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hao wachungaji walipokwenda, walipomwona huyo mtoto wakatoa habari zake kwamba huyu mtoto kweli imenenwa. Kweli imenenwa kwamba huyu ndiye Mwokozi, huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Mungu ambaye amekuja kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo lazima ujue kulithibitisha au kuthibitisha wito wako. Tunauthibitisha wito wako kupitia neno la Mungu. Ukisoma Zaburi 119 mstari ule wa 5 unauthibitisha wito wako. Pia ukisoma katika kitabu kile cha Luka 4:17-21 unaona kwa habari ya wito, anaendelea kuthibitisha wito wa yule mtoto. Anasema ya kwamba wote waliosikia wakastajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilivyotimia siku 8 za kumtahiri mtoto, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Tunaona kwa habari ya Yesu Kristo, wito wake unaanza kufanya kazi tangu akiwa bado mdogo, tangu akiwa bado mdogo.
Watu wananena kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Watu wananena kwa habari ya Yesu Kristo. Watu wananena kwa habari ya kwamba Mwokozi huyu, Bwana wa mabwana amezaliwa, yeye ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kumbukeni bado tupo katika hatua ya pili. Hatua ya kwanza tumeona wito ni nini, lakini hatua ya pili tunaona kwamba unauthibitishaje wito ambao Mungu kakuita ili utumike shambani mwake. Lakini tunaenda kuangalia kwamba Mungu lazima ajitambulishe kwako. Mungu lazima ajitambulishe kwako. Kwa hiyo Mungu anapokupa wito ndani yako anajitambulisha. Na kama anajitambulisha, kwa Kiingereza tunasema ya kwamba anajitambulisha kupitia vision, anakutambulisha kupitia maono, anajitambulisha kwako kupitia ndoto, anajitambulisha kwako kupitia sauti, anajitambulisha kwako kupitia watu. Utaona watu wanasema nini juu ya maisha yako. Utaona watu wanasema nini juu ya huduma yako. Utaona watu wanasema nini juu ya mambo ambayo unayafanya. Utaona kabisa kwamba Mungu anathibitisha. Kwa hiyo tunasoma kwamba Mungu anaweza akakuthibitisha kupitia maono ya uwazi. Tunasoma kwa habari ya mtumishi wa Mungu Musa na mtume Paulo Kutoka 3:6. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3:6 tunaona kwa habari ya Mungu anajidhihirisha kupitia maono au anajidhihirisha kupitia watu, anajidhihirisha kupitia vision. Tunaona kupitia vision Mungu anapata kujidhihirisha. Ukisoma Kutoka 6:3, ukisoma ile Kutoka 6:3 inazungumza kwa habari ya Mungu kujidhihirisha. Anasema ya kwamba nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Anasema tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba yeye Mungu alijidhihirisha kwao, yani alionekana kwao, alijifunua kwao, alimtokea Ibrahim, akamtokea Yakobo, akamtokea na mtumishi wa Mungu Isaka. Kwa hiyo tunaona kwa habari ya Mungu anakupatia hii kitu ambayo tunaita kwamba Mungu ana lazima ajidhihirishe, ajitambulishe kwako. Anajitambulisha kwako katika namna tofauti tofauti. Ukisoma mtumishi wa Musa, Musa anasema kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maana yake Mungu amejitambulisha kwamba yeye ni nani, yeye ni nani na nguvu zake ni zipi. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu ukisoma katika Biblia ile ya Kiingereza ya King David, au ukisoma katika kitabu kile cha Biblia ya kisasa inayozungumza kwa habari ya Kiswahili cha kisasa kuhusu Biblia, utaona ya kwamba Mungu anajifunua, Mungu anaonekana kwao kwamba yeye ni nani, anajifunua, anatoa utambulisho kamili kwamba yeye ni nani. Tunaona watumishi wa Mungu Musa, Mungu anajiweka wazi kwamba yeye ni nani. Tunaona kwa habari ya mtume Paulo, Mungu anajifunua na kujiweka kwamba yeye ni nani. Baada ya hapo tunaona kwa habari ya sauti, Mungu anaweza akajidhihirisha au anaweza akajithibitisha kwako kupitia sauti. Tunasema ya kwamba sound of God, sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina utisho. Kwa hiyo Mungu anaweza kajifunua kwako kupitia sauti. Kupitia sauti yake Mungu anaweza kajifunua na kuonekana kwako ya kwamba yeye ni nani. Anaweza kajifunua kwako na kuonekana kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo lazima ajitambulishe kwanza. Katika kujitambulisha anaweza katumia maono. Katika kujitambulisha anaweza katumia sauti. Wako watumishi mbalimbali tunaosoma katika neno la Mungu ambao Mungu alijifunua kwao kupitia sauti, ambao Mungu alijifunua kwao kupitia maono, ambao Mungu alijifunua kwao kupitia namna tofauti tofauti kadiri yapendavyo yeye. Tunaona kwa habari ya sauti, Mungu anajifunua katikati ya wachungaji. Mfano, Mungu alimuita Musa. Ukisoma Kutoka 3:4, Mungu anamuita Musa kupitia sauti, anasema Musa, Musa, Musa. Musa anasema mimi hapa Bwana. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kwake kwamba mimi ni nani. Mungu anajitambulisha kwake ya kwamba yeye ni Kristo. Mungu anajitambulisha kwake ya kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Yakobo na Yakobo, kwamba yeye ndiye aliyowaumba, yeye ndiye aliyowapa nguvu, yeye ndiye aliyowapa ushindi, yeye ndiye aliyowapa mamlaka, yeye aliyowapa kutawala, yeye aliyowapa kumiliki, yeye aliyowapa kuongoza, yeye aliyowapa kila namna ya mamlaka yote. Yeye ni Mungu. Kwa hiyo anajifunua katikati ya maisha ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Kwa hiyo tunaona kwamba hata Samueli, ukisoma Samueli wa kwanza ile tatu mlango ule wa 10, Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 10, tunaona ya kwamba Mungu anaendelea kujidhihirisha, Mungu anaendelea kujifunua. Mtumishi wa Mungu Samueli, Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa akilala katika sanduku la agano, alikuwa akilala pembeni na sanduku ya agano. Baba yake alikuwa anaitwa Eli. Sasa Mungu akawa anajifunua, anataka kumuita yule mtoto, anataka kumpatia kazi, anataka kumpatia wito, anamuita yule mtoto, anasema ya kwamba Samueli, Samueli. Samueli anaamka akijua kwamba baba yake, mzee wake, kwamba Eli kamuita. Anaenda kwa Eli. Eli anasema kwamba mimi sijakuita mwanangu, nenda kalale. Analala tena, Mungu anamuita, anaenda kwa Eli, anasema mimi hapa baba, nimesikia umeniita. Lakini baba yake anakataa, anasema ya kwamba mimi sijakuita mwanangu. Lakini mara ya tatu Eli akakumbuka ya kwamba huyu mtoto kaitwa na Mungu, hajaitwa na mtu mwingine. Kwa hiyo akasema ya kwamba alipokuja mara ya tatu akasema baba umeniita, akasema hapana, bali saizi ukiona sauti hiyo imetokea, sema mimi hapa, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo kumbe utajifunza kwamba kuna namna ya kuitikia wito wa kimungu. Mungu anaweza akakuita masaa yote. Mungu anaweza akakuita hata miaka 40. Usipojua kuitikia wito, usipojua kuongea na Mungu, usipojua connection, usipojua jinsi ya kupokea neno la Mungu, usipojua ndugu yangu, utaendelea kuteseka, utaendelea kukuta una mzigo ndani yako, utaendelea kukuta ya kwamba una mzigo ndani yako, utashindwa kupumzisha kwa kuwa umeshindwa kuitika, umeshindwa kujua sauti ya Mungu, umeshindwa kutofautisha kati ya Mungu ambaye anayekuita na Mungu ambaye ni Mungu wa miungu. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo Yesu, nataka nikuambie kwa habari ya sauti ya Mungu kwamba sauti ya Mungu ni sauti ambayo lazima ujue kuitika, lazima ujue kuitika ya kwamba Mungu anapokuita uitike na ujue ya kwamba kweli hii ni sauti ya Mungu. Nimekuonesha mara ya kwanza ya kwamba lazima ujue wito wako, lakini mara ya pili lazima ujue kuthibitisha wito wako, lakini mara ya tatu lazima ujue kwamba Mungu anatumia njia mbalimbali katika kujitambulisha kwako. Ukisoma Yakobo ile 46 mstari wa 2, ukisoma mpaka Isaya 30 mstari wa 21, tunaona bado Mungu akiendelea kuonesha kwa habari ya wito. Mungu akiendelea kujidhihirisha kwa habari ya wito. Mungu akiendelea kuonekana na kujifunua kwa habari ya wito. Tunaona watumishi wa Mungu mbalimbali wakiitika pale Mungu anapowaita ili wafanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom mtu wa Mungu. Tunaendelea tena. Tunaona sasa kuna aina mbili za sauti zinazokuja. Kuna aina mbili za sauti zinazokuja. Nimeweka hili somo ya kwamba wito, watu watambue kwamba wito wangu ni nini? Wito wangu ni upi katika kutenda kazi ya Mungu? Wito wangu ni upi katika kufanya kazi ya Mungu? Kwa hiyo tunaona kwamba aina na sauti zinavyokuja. Tumeshaona kwamba Mungu anaweza akajithibitisha kwako kupitia sauti. Lakini je, hizi sauti zinakujaje? Lazima utambue ya kwamba Mungu anapojidhihirisha kwako, Mungu anapojifunua kwako, Mungu anapokuonekanikia wewe, lazima ajifunue akiwa pamoja. Lazima atumie sauti za aina mbili. Kwanza, anaweza akatumia sauti ya ana kwa ana. Sauti ya ana kwa ana. Kwa hiyo Mungu anaweza akajifunua kwako kupitia sauti ya ana kwa ana. Mungu anaweza kajifunua kwako kupitia sauti ya moja kwa moja. Mungu anaweza kakutokea wewe kupitia sauti ya moja kwa moja. Tunaona kwa habari ukisoma Yeremia 1 mstari ule wa 4. Tuende tukasome Yeremia. Yeremia, neno la Mungu linasema ya kwamba mtumishi wa Mungu nabii Yeremia, tunapomsoma katika Yeremia ile 1 mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Mungu, neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akasema, usiseme hivyo, mimi ni mtoto, maana utakako kwenda utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru, usiogope. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba nalikujua tangu hujazaliwa. Yeremia mtumishi wa Mungu anaonyeshwa kwamba alishafahamika, Mungu alishamtambua, Mungu alishamjua ya kwamba kabla ya kumuumba alishamjua akamtakasa. Na kama alimtakasa, manake alishamuweka kuwa mtakatifu, alishamuandalia njia yake ya kwamba huyu mtu atakuwa mtakatifu, ya kwamba huyu mtu atakuwa mwaminifu, ya kwamba huyu mtu atapita katika mapito yale yale ambayo watumishi wa Bwana waliyapita.
Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mnaendelea kunifuatilia. Kumbuka ni yule yule mtumishi wako wa neno wa Mungu, mwalimu wako wa neno la Mungu, mwite pastor na mtumishi Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, akikuletea injili katika nyakati hizi, injili za mabadiliko. Injili za mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu, mnaendelea kunifuatilia. Ninapozungumza kwa habari ya wito wa ana kwa ana, tunaona kwa habari ya mtumishi Yeremia. Nimekwambia katika kitabu sura ile nani Yeremia wa kwanza 4 mpaka 5. Tunaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu Yeremia. Mungu anasema nalikujua kabla hujazaliwa. Lakini hii tumesema ya kwamba Mungu anazungumza ana kwa ana. Yaani moja kwa moja, direct. Ukisoma katika ile Biblia ya Kiingereza ya King James, anasema ya kwamba anazungumza na wewe in direct way, yani katika direct way, njia iliyonyoka, njia isiyokuwa na mapingamizi. Anajidhihirisha kwako direct, ananyoka mbele kwamba hiki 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 na hiki, hiki sawa, hiki no, hiki sawa, hiki no. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Leo nimekwambia ya kwamba nimekuja kuleta somo, somo lililo zuri, somo ambalo limekuwa takatifu. Nimekuja kuleta somo hili baada ya kupata maswali mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti, wakiniambia kwamba mtumishi wa Mungu, je, hapa unamaanisha nini? Je, unapozungumza wito unamaanisha nini? Unapozungumza hivi unamaanisha nini? Kwa hiyo leo nimeamua kuleta somo lililokamilika lenye part 1, part 2 na part 3 ambazo zinazungumza kwa habari ya wito wa kimungu. Shalom sana watu wa Mungu. Kumbuka ni yule yule mtumishi wako wa Mungu, mwalimu. Tunaona katika sura ya pili tunaona Mungu anaweza akasema katika sauti, katika lugha ya ishara. Kwa hiyo Mungu anaweza akazungumza katika lugha ya ishara. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, tunapozungumza kwa habari ya sauti au ishara, tunasoma katika kitabu kile cha Waebrania. Tukisoma katika Waebrania anasema ya kwamba Ebrania moja anazungumza Mungu katika ishara. Anazungumza Mungu katika ishara. Katika Waebrania moja mstari ule wa kwanza anasema ya kwamba Mungu ambaye alisema na baba zenu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nanyi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zenu katika manabii, ya kwamba huyu Mungu hapo kabla, hapo katika Agano la Kale alisema na sisi kupitia manabii, alisema na sisi kupitia manabii, alisema na sisi kupitia makuhani, alisema na sisi kupitia watumishi wake. Lakini sasa anasema ya kwamba zamani za baba zenu katika manabii kwa sehemu nyingi, alisema katika manabii kwa sehemu nyingi, lakini kwa sasa anasema ya kwamba mwisho wa siku hizi anasema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Kwa hiyo Mungu alimweka mwana kuwa mrithi wa yote. Tunapozungumza kwa habari ya mwana, tunazungumza kwa habari ya Yesu Kristo, kwamba Mungu alimweka Yesu Kristo kuwa Mwokozi, mrithi, na Mungu anasema kupitia Yesu. Kwa hiyo Yesu akizungumza ni sawasawa na Mungu amezungumza. Kwa hiyo tunamtambua kwamba Mungu kasema hivi, Mungu kasema hivi kupitia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa na kuteseka na kufufuka siku ile ya tatu, na Biblia inasema ya kwamba ameshinda zaidi ya kushinda. Akasema ya kwamba maana mlishapewa neema, lakini mtapewa neema ya kushinda zaidi ya kushinda katika yeye atupatiaye nguvu. Oh, haleluya, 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 rapashaka ripopopo. Tunapozungumza kwa habari ya kwamba yeye katika neema hiyo, ya kwamba yeye ni moto ulao. Watu wa Mungu, napozungumza kwa habari ya neema, napozungumza kwa habari ya mwana wa pekee, hebu mnielewe hapo ninapozungumza kwa habari ya mwana wa pekee, kwamba Mungu yeye anasema ya kwamba anazungumza nasi kupitia mwana wake wa pekee, ambaye Biblia hapa kwa Kiingereza anasema ya kwamba his son, his loved son, kwamba mtoto wake wa pekee. Kwa hiyo Biblia inapozungumza kwa habari ya mtoto wake wa pekee, inazungumza kwa habari ya kwamba hakukuwa na mtoto mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Watu wa Mungu, mnielewe sana ninapozungumza. Lakini tunaendelea kwamba Mzigo wa Bwana ndani yetu. Kwa hiyo tunaposoma kwa habari ya neno la Mungu, nimesema hapo mbele nitagusia hiki kipengele. Ukisoma wa Yeremia 20, ukisoma Yeremia 20, Yeremia 20 ndiyo mstari ambao unawafunga watumishi wengi wa Mungu ambao wameitwa katika kutumika na ambao hawaoni matokeo yake ni nini, kwa sababu wamekurupuka katika wito wao, hawajasikia Mungu amesema nini, hawajalithibitisha neno, Mungu hajajitambulisha kwao. Wao wameshakurupuka na kwenda kufanya huduma pasipo kusikia maelezo ya Mungu kwamba Mungu kawatuma kufanya nini, Mungu kakutuma kufanya nini. Mungu anaweza kakuita naam, unaweza ukaitika naam, lakini asipokuambia kwamba unaenda kufanya nini, ndugu yangu, utakuwa unagusagusa tu, utakuwa unapapasa papasa tu, kwa sababu Mungu bado hajakwambia. Kwa hiyo Mungu lazima akwambie ya kwamba unakwenda kufanya nini. Lazima akwambie anakuita kwenda kufanya nini. Lazima akwambie wito wako ni wito wa namna gani. Lazima akwambie wito wako wewe utaenda kufanya nini, ni kazi gani ambayo Mungu anakupatia. La sivyo, ndugu yangu, utakuwa unabahatisha tu kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu huyu anapokutuma anakuwa ameshaweka cha kufanya, anakuwa ameshakwambia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu anakuwa ameshakwambia kwamba wewe unakwenda kufanya nini. Kwa hiyo anapokuita anakuwa amesha kuonesha ya kwamba wewe mtumishi wa Mungu hapa unakwenda kufanya nini. Kuna kazi yangu hii hapa. Kwa hiyo ukiendelea kusoma Biblia anakuambia ya kwamba maana mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno ili apate kuleta wavunaji shambani. Kwa kuwa neno la Mungu ndiyo mundu ya kupata kuvunia. Tunahubiri kwa habari ya Yesu Kristo, tunahubiri kwa habari ya neno lake, tunahubiri kwa habari ya injili yake kwamba ni uweza uletao wokovu, kwa habari ya wokovu, kwa habari ya nguvu zake, kwa habari ya maarifa yake, kwa habari ya utakatifu wake, kwa kuwa yeye ni Mwokozi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema ya kwamba jambo jingine, Mungu anaweza kaweka mzigo wa Bwana ndani yetu. Mzigo wa Bwana ndani yetu. Ukisoma Yeremia ile 20:9, Yeremia 20:9 anasema ya kwamba nami nikisema sitamtaja wala sitasema kwa habari ya jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kustahimili, wala siwezi kujizuia. Elewa sana mtumishi wa Mungu anapozungumza kwa habari ya maneno haya kwamba nami nikisema sitamtaja wala sitasema katika jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kustahimili wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wangu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wananivizia nisite, husema mshtaki wenu nasi tumshtaki, huenda akahadaika nasi tukamshinda, tutajilipiza kisasi, huenda si kwake. Lakini Bwana Yesu asifiwe, anasema nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Kwa hiyo neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kwamba Mungu anaweka wito usio wa kifani, anaweka uchungu ndani yako usiokuwa wa kifani. Utaona kwamba unatamani kufanya kazi ya Mungu katika viwango vya kitofauti tofauti. Utaona ya kwamba unatamani kufanya kazi ya Mungu katika sura na mtazamo wa kitofauti tofauti. Utaona ya kwamba una mzigo wa kupeleka injili ya Bwana katika wito wa kitofauti tofauti, kwa kuwa neno la Mungu litajazwa ndani yako na uchungu wa Bwana na maumivu ya Bwana yatakaa ndani yako, yatakufunika hata pale utakaposema ni nyamaze, lakini ndani ya moyo wako kutakuwa kuna mlipuko. Utakuwa unatengeneza bomu ambalo likikwenda kulipuka linaenda kusababisha ya kwamba ujumbe wa Bwana unaenda kuwafikia wengi. Ujumbe wa Bwana unahubiriwa kwa mataifa. Ujumbe wa Bwana unahubiriwa katika lugha, katika namna ya tofauti tofauti, katika masokoni, katika mabasi, katika makanisa, katika makusanyiko mbalimbali. Utajikuta ya kwamba unashindwa kujizuia kwa sababu Bwana ameweka mzigo ndani yako. Utakuta unashindwa kujizuia kwa sababu Bwana amekupa utiisho ndani yako. Utashindwa kujizuia kwa sababu Bwana amekupa nguvu ndani yako. Utashindwa kujizuia kwa sababu Bwana amekupa utiisho ndani yako, mtu wa Mungu. Shalom sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba moto wa injili unavyolipuka ndani yako, Utakuta kwa habari ya moto wa Injili ya kwamba unalipuka ndani yako. Utajikuta wakati wote unapenda kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu ni mpatanishi, Yesu ni kiongozi, Yesu ndio kila kitu. Maisha bila Yesu sawa sawa na hamna kitu. Maisha bila Yesu ni sawa na gari bila mafuta. Maisha bila Yesu ni sawa sawa na ndege bila rubani, kwa kuwa huwezi kwenda kokote, kwa sababu yeye amesema yeye ni njia ya ukweli na uzima. Yeye ni njia ya ukweli na uzima. Kama yeye ni njia ya ukweli na uzima, kwa yeye, pasipo yeye mtu hawezi kufika kwa Baba. Kwa hiyo neno la Mungu linapoendelea kusema ya kwamba mtu hawezi kufika kwa Baba, kwa kuwa amesema katika neno lake ya kwamba yeye ni njia ya ukweli na uzima. Kama yeye ni njia ya ukweli na uzima, kwa sababu yeye ametupa utiisho ndani yetu, ametupa nguvu ndani yetu, ametupa mamlaka ndani yetu, ametupa uwezo ndani yetu, ametupa kumiliki na kutawala ndani yetu. Kwa kuwa yeye ni njia ya ukweli na uzima, amesema ya kwamba mtu hawezi kufika kwa Baba yake pasipo kupitia kwake kwanza. Shalom sana mtu wa Mungu. Pasipo kupitia kwake kwanza, huwezi ukamuona Baba pasipo kusema in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Lazima kila goti litapigwa. Shalom sana mtu wa Mungu. Shalom sana. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Nazareti, aliye hai. Ni yule yule mtumwa wa neno la Mungu anayekuletea mlipuko wa Injili katika nyakati hizi za mwisho, kwa habari ya mabadiliko, kwa habari ya badiliko, kwa habari ya kutengeneza, kwa habari ya kujiweka sawa. Kumbuka, ni katika madhabahu ya ukweli wa neno la Mungu kupitia katika huduma ya waabuduo halisi wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Basi tunaenda katika njia nyingine, anayezungumza kwa njia ya ndoto. Tunaona kwa habari ya ndoto kwamba Mungu anaweza akajifunua kwetu katika namuna ya kindoto. Mungu anaweza akaonekana kwetu katika namuna ya kindoto. Mungu anaweza akajifunua kwetu katika viwango vyake katika namuna ya kindoto. Mungu anaweza akajidhihirisha kwetu katika ndoto. Mungu anaweza akaonekana kwetu katika ndoto. Mungu anaweza akasema nasi katika ndoto, kwa kuwa ndoto, Biblia inasema ya kwamba ndoto zimpata mtu akiwa amelala. Kwa hiyo Mungu anaweza akajifunua. Tunaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu Yusufu anaota ndoto, anaota ndoto kutoka wakati, ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 6, tunaona kwa habari ya Mungu, mtumishi wa Mungu Yusufu anaota ndoto ya kwamba yeye atakuja kuwatawala ndugu zake, ya kwamba yeye atakuja kuwaokoa ndugu zake kutoka katika njaa na ukame. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Basi tunaelekea katika kipengele kingine kinachohusiana kwa habari ya kwamba kuthibitisha wito wako kupitia watu. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwa habari ya kwamba Mungu anaweza akauthibitisha wito wako kupitia watu. Mungu anaweza akauthibitisha wito wako kupitia watu. Na ukumbuke ya kuwa neno la Mungu linasema ya kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Na kama sauti ya watu ni sauti ya Mungu, kwa hiyo Mungu anaweza akathibitisha neno lake kupitia watu. Ninapozungumza kwa habari ya watu, ninazungumza kwa habari ya waabuduo halisi, ninazungumza kwa habari ya Wakristo wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli, ambao Mungu anaweza akajifunua ndani yao. Mungu anaweza akajifunua ndani yao. Ukakuta watu wanathibitisha wito wako, ukakuta watu wanakuabudu, watu wanasema ya kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu kani yeye ni mtumishi wa Bwana? Ni kwa sababu ya wito ule ambao Mungu ameshauweka ndani yako, ule mzigo ambao Mungu ameuweka ndani yako. Watu wanapokuona wewe wanasema aro, huyu ni mchungaji. Wanapokuona wewe wanasema aro, huyu ni mwalimu. Wanapokuona wewe wanasema aro, huyu ni mhubiri. Wanapokuona wewe wanasema aro, huyu ni mwinjilisti. Wanapokuona wewe wanasema aro, huyu mtu Bwana ni nabii, kwa sababu Mungu anajifunua ndani yao. Watu hawatakuona wewe, watu hawatayaona maisha yako, bali watamuona Kristo akiendelea kuwaka, akiendelea kuonekana katika viwango na katika namna ya kitofauti ndani ya maisha yako, kwa sababu watu wakisha kutazama wanaona ya kwamba ha, yule ni mtumwa wa Jehova, yule ni mjoli wa Jehova, yule ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu anajifunua kupitia watu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ukisoma katika kitabu cha Luka, twende tukasome kitabu cha Luka. Luka mtakatifu, mwinjilisti Luka anazungumza kwa habari ya wito unapokwenda kujidhihirisha katika watu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Ninampenda sana Yesu huyu. Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenipa uwezo, amesema ya kwamba tutaruka kama ndama. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika Luka ile 25, Luka ile 2:25, neno la Mungu linasema, tazama pale Yerusalemu palikuwako na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Bwana. Hataonja umauti kabla hajamuona Yesu. Kwa hiyo Mungu alishaweka watu wake ya kwamba hawa watu watalithibitisha neno lake. Shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo tumaini letu. Katika jina lake Yesu Kristo tutashinda zaidi ya kushinda, katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo neno la Mungu linaendelea. Ukiendelea kusoma pale 27, ukiendelea kusoma pale mpaka 35, anazungumza kwa habari ya huyu mtumishi wa Mungu. Tunasoma kwa mtumishi wa Mungu pia. Ukiendelea katika mstari ule wa 25, unaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu 35, unasema ya kwamba anasema ya kwamba nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili uyafunue mawazo ya mioyo mingi. Tena anasema ya kwamba palikuwako na nabii mke jina lake Ana binti wa Fanueli wa kabila la Israeli, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye alikuwa mjane miaka 84. Haondoki katika hekalu ila kumwabudu Mungu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alikuwa ametokea saa ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwako wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Kwa hiyo Mungu alikuwa amejifunua kwa mtumishi wa Mungu huyu tunayemuita kwa habari ya mtumishi wa Mungu Zakaria. Baada ya hapo Mungu akajifunua kwa huyu nabii mke ambaye jina lake ni Ana, ya kwamba atazaliwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, ambaye amewekewa wito wa kinamuna ya kitofauti. Amewekewa wito wa namuna ya kitofauti kabisa, ya kwamba yeye atakuja kuwaokoa mataifa, yeye atakuja kuwakusanya mataifa, yeye atakuja kuwaweka mataifa kuwa katika mstari mmoja, yeye atakuja kuwaletea neema ya wokovu ambayo hakika imefunuliwa kwa watu wote. Neema ya wokovu sasa imefunuliwa dunia nzima. Neema ya wokovu sasa inadhihirika katika watu wote, kwa kuwa neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kwamba wito utathibitishwa kupitia watu wake. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Kwa hiyo Simeoni mzee anakuja analithibitisha, huyu mzee ambaye alishuhudiwa na watu kwamba ametenda mema, ambaye alikuwa akishinda hekaluni akimhubiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alikuwa akilihubiri neno la Mungu. Simeoni analithibitisha. Lakini pia tunasoma hapa chini kwamba nabii mke jina lake Ana anakuja anathibitisha. Lakini tukiendelea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 23 mpaka 26, tunaona kwa habari ya uchaguzi wa mitume. Wa mitume wanafanya uchaguzi. Wanafanya uchaguzi kwa ajili ya kumchagua yule ambaye atakuja kurithi ile nafasi ambayo mtumishi wa Mungu Yuda alipoteza baada ya kujihukumu. Biblia inasema ya kwamba lazima wasimamishwe 12. Kwa hiyo Paulo akasimama akasema ya kwamba ilikuwa ni lazima wasimamishwe mitume 12, ila kwa sababu Yuda aliasi akaamua kujihukumu, akaamua kujiua. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba wakafanya uchaguzi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ya kwamba wakafanya uchaguzi, sura ile ya 23 mpaka 26, wakasema ya kwamba hatimaye wakampata Mathayo. Kwa hiyo walipompata huyu Mathayo, Matias, kwa Kiswahili wanaita Matias. Walipompata huyu Matias akakaimu ile nafasi ya Yuda. Alipokaimu ile nafasi ya Yuda, ya kwamba yeye ndiye atakayesimama mbadala wa Yuda, kwa kuwa Yuda alijihukumu kupitia neno lake. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na hii ilikuwa ni part 1, ilikuwa part 1 ya wito. Kesho tutaendelea kwa habari ya part 2, kwamba maandalizi ya wito yapoje. Je, ninapoitwa lazima nijiandae?
Kwa hiyo part 2 ya hili somo la wito tutafundishana kesho kwamba je, ukiitwa na Bwana, je, utafanya nini ili ujiandae, ili ukubaliane na huo wito, ili ufanye wito kihalali. Je, unatakiwa ufanye vitu gani? Kwa hiyo kesho tutazungumza kwa habari ya maandalizi ya wito, lakini kwa leo nilikuwa naongelea kwa habari ya wito kwa ujumla. Nilikuwa ninazungumza kwa habari ya wito, ya kwamba huu wito ni wa kitofauti. Huu wito unakutenga kwanza na watu wengine. Kwa hiyo ukiendelea huko mbele tutaona ya kwamba Mungu anaanza kukutengenezea mazingira, anaendelea kukutengenezea mazingira, na wewe unaanza kufanya maandalizi taratibu taratibu, unaanza kufanya maandalizi taratibu taratibu, unautengeneza wito wako, unautengeneza wito wako, unautengeneza, hatimaye wito wako unakaa katika njia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni huduma ya ukweli wa neno la Mungu, maneno ambayo yamefichwa katika manabii na watu wakubwa yakafunuliwa kwa watoto wachanga kama sisi. Sina neno lolote la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu na kusema asante kwa sababu ya neema yake. Asante kwa wewe msikilizaji wangu ambaye unaendelea kunifuatilia. Usisahau kusubscribe, kufollow na kuendelea kunifuatilia kupitia mfululizo wa masomo haya. Ni yule yule mtumishi wako wa neno la Mungu, muite mwalimu na mchungaji Pastor Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Uwe na wakati mwema. Amen. Barikiwa sana. Amen.